Shalom, shalom, ahimidiwe Mungu wa mbingu na nchi. Jina la Yeshua ndilo jina tulilopewa wanadamu ili kuokolewa kwalo. Leo nataka nikupe tu point ndogo ndogo. Dalili ya kwamba wewe ni kipofu wa kiroho, kiziwi wa kiroho, lunatic, sijui inaitwaje, mwendazimu wa kiroho na bubu wa kiroho. Naanza na jicho. Unajua sijafunza hivi vitu vyote ni milango ya kiroho, na tena ni milango ya utakatifu na ni milango ya dhambi. Na hivi vitu vyote ndo utakatifu wako. Nitakuja kufafanua. Nilifafanua tu jicho kwa sehemu, lakini sijafafanua masikio, mdomo na pia jicho sijamaliza kama mlango wa kiroho na vitu vingine. Sasa haleluya, halimaende masala brahma sele. Haleluya, haleluya, haleluya. Uokovu umetujia mataifa. Ole wetu tukipuuza, maana hatuna nafasi nyingine tena. Haleluya, hese God. Raba ila Isa, Rabi. Haleluya. Naangalia somo linalosema ole wenu vipofu. Kipofu akimwongoza kipofu lazima ole wenu. Mathayo 23 mstari wa 16. Maandiko yanasema ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu akiapa kwa hekalu si kitu, bali mtu ayapaye kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Ole wenu viongozi vipofu. Anawaita Mafarisayo, ole wenu viongozi vipofu. Tena 15 inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Kwa hiyo ukitaka kujua wewe ni kipofu wa kiroho, ni hao watu ambao wanakuja kucomment na maandiko hawa. Ukitaka kujua wewe ni kipofu wa kiroho, huwezi ukasoma Biblia ukaielewa. Ama ukielewa utaelewa ya juu. Huwezi ukaelewa kwa jinsi ya roho. Jua wewe ni kipofu wa kiroho. Kipofu wa kiroho mwingine, huwezi ukatofautisha nabii wa uongo na ukweli. Ukiona tu mtu amevaa kanzu unamwamini. Ukiona mtu anakuambia kwamba siku za mwisho zimefika, Mungu anarudi, jiandae kwa ajili ya unyakuo, unamwamini. Ukiona mtu anasema Yesu ni Bwana, unamwamini. Kwa sababu wewe ni kipofu, huwezi ukatofautisha kati ya nuru na giza. Huwezi ukatofautisha malaika wa giza, wa ibilisi waliofanyika kuwa nuru, wanaojigeuza na kujifanya kuwa nuru, na wale malaika wa nuru. Huwezi kumtofautisha Mikaeli na malaika Lucifer aliyeasi. Huwezi kumtofautisha malaika Halieli na malaika Lord Bo aliyeasi Mungu. Haleluya, ese prepare. Huwezi kutofautisha pepo Peruza na malaika Arama Adama. Huwezi kutofautisha. Nitakuja kufunza somo zuri kuhusu malaika. Leo wacha nishughulike, nikishapata kamera nitaanza kuwafunza sasa kuhusu malaika na kila kitu, mpate kuelewa. Naona kanisa litakaloinuka kubwa, kanisa litakalo chemka, kanisa litakalotisha falme za dunia, kanisa litakaloinuka kwa unyakuo kwa nguvu nyingi, mfano wa jua. Naliona. Haleluya, haleluya, hesebrahe msait. Kwa hiyo kipofu ni hivyo, hauwezi ukatofautisha muujiza wa Mungu na wa shetani. Yaani ukiona tu muujiza hivi na unasema Mungu ako hapo, mnakimbia kwa Ezekiel, mnakimbia kwa Woro, mnakimbia kwa Jodeo, mnakimbia kwa hao manabii wa uongo kwa sababu umeona tu muujiza. Wacha nikwambie, muujiza wa Mungu, mtu anapotendewa muujiza huwa analipuka kwa lugha. Ataanza kushukuru, asante, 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 anaanza kunena kwa lugha. Huo ndio muujiza wa Mungu. Asiponena sio Mungu. Sio Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ama huyo mtu akiokoka, akitendewa muujiza anaokoka immediately. Kwa sababu Mungu ndiye Mungu anaokoa roho kwanza ndiye aokoe mwili. Sasa ipo hivi. Kipofu ndo huyo, hawezi kutofautisha.
Inakuwa ni ngumu. Kipofu wa kiroho, huyo dhambi imefunga macho yake. Licha ya macho ya mwilini anaona, ya rohoni ni kipofu. Kipofu wa kiwango cha kwanza, kipofu wa kiwango cha pili, kwamba macho yako hayawezi yakaona rohoni. Huyo bado hujafikia usafi unaohitajika. Ukifikia utaanza kuona rohoni. Kila mtu ana jicho la rohoni. Shida ni dhambi zilizofunika macho yenu. Lakini mtu asikudanganye ni karama. Hakuna karama duniani. Utakatifu ni dhambi zimeua viungo vyenyu vya rohoni, sio karama. Ninyi mnaofunza karama mitandaoni, ole wenu, ole wenu. Haleluya, bremai, glory masia lamai. Hakuna karama, hakuna kipawa. Kipawa kilikuwa kwa kanisa la kwanza. Sasa hivi hata mshirika, viungo vyako vikiwa safi utaanza kuona rohoni. Masikio yako yakiwa safi utaanza kusikia sauti ya Roho wa Baba yangu. Macho yako yakiwa safi utaanza kuona viumbe vya rohoni. Kinywa chako kikiwa safi utatabiri na kunena kwa lugha. Akili yako ikiwa safi utaanza kupokea dhamira safi. Utaanza kupokea maono na ndoto za mbinguni. Hele glory, hele glory. Maili aida, maile sida. Haleluya, haleluya. E Bwana mtakatifu. He sarima. Haleluya. Oh sarima limarima salima. Haleluya. Isaramaira. Lora milama sari sari malimia. Rimo sarikaya. Haleluya. Rimo salikaya rimalimo rimase. Haleluya. Huo ni wimbo ambao Bwana ameuimba katika lugha. Nikifafanua katika Kiswahili ni maana kwamba utukufu una Mungu na utakatifu ni nguvu yake. Wanadamu watakatifu watamuona Mungu na wanadamu wasio watakatifu hawatamuona Mungu. Ni huruma kwa wale wanaokimbia utakatifu na dhambi itawanasa kwa wepesi. Huo ndio huo wimbo tafsiri yake. Haleluya. Kwa hiyo kipofu nimekueleza. Kiziwi ni kwamba ukihubiriwa maandiko unasikia lakini huelewi. Ukiambiwa ubatizo wa maji mengi ni dhambi huelewi. Lakini unafunguliwa kwa hayo mahubiri. Usipoelewa kitu kwa hii channel, wewe jua tu kitu chochote kinachotupwa kwa hii channel ni kigeni, hukijui, na ukikisikia tu hicho kitu kitakusaidia. Kiamini kwanza, alafu usikilize. Amini tu haya mahubiri ni ya kunisaidia, isikilize. Lakini usikuje kupinga hapa. Kupinga hapa, Mungu atakutupia roho rebellious spirit, rebellious spirit ya Mungu atafanya masikio yako yakuwe mazito na macho yako, na utapotea jehanamu. Maana nafasi ya uokovu ukipewa, mlango wa uokovu, mlango wa rehema ukifungwa kwako. Maana Mungu anampa nafasi kila mtu achague kati ya jehanamu na mbinguni. Sikiliza tu kiumakini, hata ukirudia mahubiri utapata maelezo mazuri. Haleluya, haleluya. Hekeremadidir Masai lidragai karmasia. Haleluya, glory. Utaelewa. Masikio sasa, dhambi ikijaa ndani ya masikio, ndio maana ukisikia wimbo wa dunia mahali unaona ukichangamka, basi jua kwamba wewe ni mchafu masikio yako, na dhambi iliyo ndani ya masikio yako inavutia dhambi. Ukipita YouTube unaona video za mipira, unaona watu wako uchi na unataka kuwatazama, jua kwamba macho yako bado yana dhambi. Dhambi inavutia dhambi. Haleluya. Mola glosia. Ukiona kahaba anapita amevaa nguo za ajabu ajabu, ukitaka ukimtazama mara ya kwanza, umtazame mara ya pili, utake kumtazama mara ya pili, jua ya kwamba wewe macho yako yana dhambi, ni uzinzi umejaa ndani ya macho, wewe ni kipofu. Kiziwi ni hivyo. Ukisikia nyimbo ya injili hauielewi vizuri, unataka tu kuelewa zile nyimbo za waimbaji wa kuzimu akina Sifaeli Mwambuka, Rose Muhando hawa. Kusikia tu nyimbo zao tu za mafanikio zinakuingia. Ni kwa sababu dhambi inavutia dhambi, shetani anavutia shetani, Roho Mtakatifu anavutia Roho Mtakatifu. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Glory my lemei jamasia. Sasa nimemaliza masikio. Tunaenda kwa kinywa. Ukitaka kujua wewe ni bubu wa kiroho. Hapa sasa watu wengi ndio mnanaswa. Ukitaka kujua wewe ni bubu wa kiroho, huneni kwa lugha. Yaani manake wewe ni bubu ule wa kunyamaza. Hata hawezi fanya d, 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 d. Wewe sasa, wewe ni bubu. Wewe kinywa chako ni kichafu. Kimejaa masengenyo, kimejaa wivu, kimejaa ufisadi, kinawatukana watumishi wa Mungu, kinawadharau watu wengi, kina madharau, kina majivuno. Kinywa kijitukuzacho kimekuwa bubu. Licha kwenye ulimwengu wa rohoni unatazama, lakini licha kwenye ulimwengu wa mwilini unaongea, rohoni wewe ni bubu. Hauneni kwa lugha, yani wewe ni bubu, una mapungufu, una shida, shetani amekuvamia. Dhambi ikijaa ndani ya mdomo, mdomo wa rohoni unakuwa umefungwa, maana dhambi ni roho, kwa hiyo zinajaa ndani ya kinywa cha rohoni, hazijai ndani ya kinywa cha mwilini. Sasa wewe ni bubu, hata huwezi fanya dhi, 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 dhi. Ule bubu ambaye amenyamaza kabisa, ule wa dhi, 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 dhi. Ni ile unapoanza kuomba. Ni kuna bubu wale ambao wanaanza kuomba. Ukinena kwa lugha, ukiona kuna watu wananena kwa lugha, wananena yani kwa lugha, yani maneno hayatoki kabisa kabisa. Hawezi akanena kwa lugha ya, tuseme kwa mfano ni hivi, Melai salili dramasai hurimai gadramayat masia. Unasikia hiyo ni maneno unayasikia kabisa. Lakini ukiona kwamba mtu ananena yani Roho Mtakatifu ni kama anampeleka mbio mpaka hawezi kutamka. Yeye ni bubu sasa wa dhi, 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 dhi. Hata huwezi kutabiri. Wewe ni bubu, mdomo yako ni chafu. Kujua akili ni chafu, hivi vitu vya nje, ukiona kahaba, uzinzi, manini, hivi hizi dhambi nje ya mtu, nje ya mwili wa mwanadamu, hiyo sio dhambi, hiyo ni kishawishi cha dhambi. Ukimwona mwanamke kahaba yupo uchi, hiyo sio dhambi, ni kishawishi cha dhambi. Dhambi inatengenezwa ndani ya akili ya mwanadamu. Ikikutoka ndani ya kinywa chako, basi hiyo ni dhambi kamili. Ndio maana Yakobo anasema ulimi ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza kuchoma kichaka. Haleluya, hamamasa krimola asadi. Kwa hiyo ukitaka kujua akili yako una wazimu wa kiroho, mwendazimu wa kiroho, lunatic, spiritual lunatic. Ukitaka kujua wewe ni mwendazimu wa kiroho, jambo linalofanyika ni hili. Ukitaka kujua you are a spiritual lunatic, wewe ni mwendazimu wa kiroho, huwezi ukashinda dhambi. Ukiona tu kahaba hivi unaanza kufikiria naweza ni kazini. Ukiona yani unakuwa mwendazimu wa kiroho, maana yake huwezi ukasikia dhamira safi, huwezi ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu, yani huelewi Biblia. Mtu akikuhubiria huwezi ukaelewa, maana akili yako imeharibika, imeharibiwa na dhambi. Mtu ukienda kusoma Biblia unasoma lakini huelewi, maana akili yako imeharibiwa na dhambi. Wewe ni mwendazimu wa kiroho. Kwa hiyo tubu, dhambi ndo athari za dhambi. Utakatifu ni somo ambalo nitalihubiri mpaka kufa kwangu, kwa sababu utakatifu ni somo lisilo na mwisho. Sasa nyinyi jihadhari hivyo, kaeni kwa Bwana, Bwana atawatukuza. Asanteni sana. Hiyo nadhani itawasaidia. Nitakapopata kamera nitaanza kurekodi sasa live, tukizungumza live live. Asanteni sana. Hola glory masi.